Amu TV, the stories behind the scenes.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين، مطاع ثم أمين، وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالأفق المبين، وما هو على الغيب بضنين، وما هو بقول شيطان رجيم، فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين، لمن شاء منكم أن يستقيم، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Jana tulisoma sura Abasa katika tafsiri, leo tupo katika sura Takwir ambayo hii pia ni katika sura za Maka na ina aya 9 wa 20. Sura hii kwa jumla imezungumzia mambo mawili. Katika sehemu yake ya kwanza, ila shamsu mpaka alimat nafsu ma ahdarat, imezungumzia tukio au hali itakayokuwa wakati wa Kiyama, mabadiliko makubwa ambayo wanadamu hawakuwahi kuyashuhudia yatakayotokea wakati huo Kiyama kitakapokuwa dia. Sehemu ya pili, sura imezungumzia Qur'ani na ule alioichukua Qur'ani na ule aliopokea Qur'ani, yani Qur'ani na Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio maudhui mawili ambayo sura hii kwa jumla imetuzungumzia. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu, kuna mambo 12 Mwenyezi Mungu ameyataya kuonesha tu kwamba mwisho alimat nafsu ma ahdarat. Idha shamsu kuwirat, pindi hili jua litakapokuwa limekosa mwangaza wake, limekosa nuru yake. Yani jua kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, ash-shamsu dhiyaan, jua ni sayari moja ambayo yenye kuenda yenye kutoa mwangaza. Sayari zisalizo nyingine za karibu karibu, mfano ardhi, mwezi na zinginezo, kung'ara kutokana na mwangaza wa jua. Na siku hiyo ya mabadiliko makubwa ulimwenguni, moja ambalo jambo litakalokuwashangaza watu ama kuwashtua ni idha shamsu kuwirat, wakati lile jua ambalo kwa miaka milioni na mamilioni limekuwa liking'ara mng'aro ule ule pasina kutaka kutiliwa kuongezwa mafuta wala kutiwa chaji. Namna hiyo hiyo nyaka na zikaka kuzunguka mzunguko wake bila ya kuchoka, bila kutaka kukua pumzi, kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo lakini mambo yatakuwa ni mengine. Lile jua tuliozoea kuliona hung'ara Kila siku itakuwa kuwirat, ile mng'aro wake wote utapotea. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota nazo ambazo tumezoea kuinua macho tukiziangalia tukifurahi, inkadarat, zitakuwa zimetawanyika tatawanyika, haziko tena. Wa idha aljibalu suyirat, na pindi majabali siku hiyo yatakapokuwa yamesumuliwa, yameshopolewa katika ardhi ambayo yamekuwekwa hapo na Mwenyezi Mungu aliyaumba, alipoumba ardhi kwa lengo na shabaha yake aiwao mwenyewe. Wa idhal isharu utilat, ishar ni ngamia, na kawaida huwa ni ngamia ambao wenye mimba pevu. Mtu mwenye ngamia wake mwenye mimba pevu huwa akimtia akilini mno na kumwangalia sana, sababu karibu ya kuzaa. Na Mwenyezi Mungu ametaja haya kwa sababu pale Qur'ani ilipoteremshwa, Waarabu walikuwa hawana mali wayathaminio zaidi ya ngamia. Sasa siku hiyo lao mtu unao ngamia hao wenye mimba pevu ambao watarajia watazaa wakati wowote, utila, kila mmoja awatilia mbali, hakutokuwa na mtu mwenye kuachia akilini kuangalia ngamia wangu wako wapi, wametia njia gani, kwa kile kibabaiko na fadhaa au na kizaazaa kitakachokuweko siku hiyo kiyama kitakapokuwadia. Wa idha alwuhushu hushirat, na lingine jambo la kushangaza na ambalo wanadamu hawawezi kuliona ni wale wanyama mwitu na nyama hoa ambao wote wa maadui, siku hiyo hushirat, wote wataketi mahala pamoja kana kwamba sio wale, yani simba, nyati, ndovu, ng'ombe, ngamia, wote wataketi hapo, hakuna mmoja atakao kusubutu hata kumwangalia hayawani mwingine, ambao kabla ya hapo ilikuwa hawadirikani kukimbiana, hawa wafukuza na hawa wakimbia kuokoa maisha yao. Lakini siku hiyo katika jumla ya mambo ambayo wataka kuwashangaza wanadamu, wa idha alwuhushu hushirat, wakati wale nyama mbaya, nyama mwituni na nyama wengine wote watakusanywa mahali pamoja. Wa idha albiharu sujirat, na wakati ambapo bahari nazo sujirat, wengine utafsiri kwamba sujirat zitawashwa moto, zitawaka moto, na wengine utafsiri wa idha albiharu sujirat, bahari zitakapokutangamana zote zikawa limekuwa ni kitu kimoja. Wa idha nufusu zuwijat, na wakati nafsi yani ruhu zuwijat, zimetangamanishwa na ziwiliwili zake. Yani kama tuiwao, mtu akifa ufao ni mwili, ruhu hubakia hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia mapema kuhusu ruhu kwamba kuli ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila, waambie ruhu ni katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameihusu yeye mwenyewe kujua mambo ya ruhu na miujiza yake na siri zake. Wama utitu min ilmi illa qalila, maarifa mlionayo kuhusu ruhu ni kitu kichache sana. Kwa hiyo msisumbue kutaka kujua sana na kutafiti mno ruhu ikeiye sampuli gani, kufanya kazi iye, kutoka iye mwilini. Hayo ni mambo hata tukafanya bidii sampuli gani, akili zetu haziwezi kufikiria mahala zikaielewa roho, kwa sababu mwenyewe aliumba roho alituambia yao ya wazi wazi, quli ruhu min amri rabbi, mambo ya kuhusu roho haya ni mambo ya muhusu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna maarifa ya ziada kuliko tu kuyua. Tumeambiwa muna ruhu, tuamini kwamba kuna ruhu. Mtu akifa wa ruhu imetoka. Ruhu inapotoka haifi, huhifadhiwa mpaka siku hiyo ya mahshar. Kila ruhu ikarudi katika ule mwili wake ambao ulikuwa imo hapo mbele. Hilo litatokea. Wa idha almauudatu suilat, na pili siku hiyo almauuda suilat, wale watoto wa kike waliouawa pasina hatia yoyote, bila makosa yoyote, wakauawa tu, suilat, wataulizwa, yani wataulizwa wale waliofanya kitendo hiko, hatia yao ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni ada ya Waarabu aghlabi yao na kabila nyinginezo pia, mtu akipata kijana cha kike huwa ni kero kwake, kama Mwenyezi Mungu alivyotueleza kwenye Qur'ani mahali pengine, wa idha bushira ahaduhum bil untha Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Namna ambao wakati wa ujahilia mwanamke alikuwa hana thamani za watu, za wale wazazi wao na jamii yao kwa jumla. Ilisikilia kiwango kama Mungu alivyotueleza, wa idha bushira ahadum bil untha, wakati mmoja wao akipewa habari kwamba mke wako umezaa salama salimin na kijana ni mwanamke, pale pale wala wajhuhu muswadda, pale pale kuambiwa hilo tu uso wake ugeuka rangi, alama ya hasira na alama ya sikitiko, kana kwamba ameambiwa ule binti yako mezaa nde ya ndoa. Bila shaka kuna wakati ilikuwa ni jambo zito, si kama yeye ambao watu wamelizoea na takriban huona si chochote, kwani yeye mwanzo yeye wala si dina hayo wala si ya. Lakini kuna wakati mtu alikuwa kutamani ardhi ipasuke imize, kule kuambiwa mwano amezaa nje ya ndoa. Kwa hiyo walipokiambiwa hawa Waarabu kwamba mke wako amezaa kijana cha kike, wala wajhu muswaddan wa huwa kadhib, huwa ule uso wake pale pale huwa umepiga weusi na amemiza hasira. Kadhib ni kama walkadhimina alghaidh, ni mtu ambaye una hasira na hasira zake ameziziwia ndani ya moyo, yani kumteketeza. Hatia ni nini? Ameambiwa mkeo umezaa kijana mwanamke. Ayumsiku ala hunin am yadusu fi, fikiria sasa, upika kipakua, nimwate aketi yao yao na aibu aibu zetu, au nenda kamuulie mbali, salimike au ondokele Mungu. Sasa walikuwa wakiwaua kwa sababu mbili. Walikiwaua kwanza, walikinena kwamba kijana cha kike ni aibu sana, sababu walikifikiria kwamba wao ni watu wamekulia katika zita, saa zote mara wameshambuliana kabila hii, ndio maisha yao walikuwa wakiishi. Maisha yao walikuwa ni mapigano ya sababu toto ama bila sababu, mwenye nguvu mwemeza siokuwa na nguvu. Sasa walikichelea kwamba vijana za kike watachukuliwa mateka, watadhalilishwa, watakwenda kufanyiwa utevu na mambo ambayo hayapendezi. Kwa hiyo kheri tu waue mapema. Hiyo sababu moja. Sababu ya pili, walikiwaua kwa kuona kwamba hawana wafanyalo, hawaeti kitu, wao ni kutumia tu, lakini za kike hawana wafanyalo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipotuambia la taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiwaue watoto wenu kwa kuchelea ufukara. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi yani yeye Mwenyezi Mungu ndio aruzuku nyinyi na wao pia. Riziki ya wana wenu si yule ni yule Mwenyezi Mungu. Nyinyi ikizidi itakuwa ni wasita, riziki yao itapitia kwenye mikono yenu, kwa sababu wenyewe hawayasikili ndio kuweza kuitukua wenyewe, kuitakabadhi wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa hii ndio mtizamo au namna mushirikina wakati wa ujahilia walikimwangalia mwanamke, ilikuwa ni kiumbe hana thamani, kiumbe dufu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Uislamu akamjalia mwanamke na mwanamume wote ni sawa sawa, mumin wa mu'mina, kila kita mumin wa mu'mina, wasadiqina wasadiqat, yani kila mahala wanaume na wanawake, wanaume na wanawake. Hakuwatenga wala hakuwaonesha kwamba hawa ni watu ambao wa tabaka ya chini, hawana thamani. Wa idha almauudatu suilat, siku ambapo wale vijana wa kike waliouawa waliofusiwa na roho zao, bi ayi dhanbin qutilat, wataulizwa waliuawa kwa kosa gani? Yani Mwenyezi Mungu atawauliza wale waliofanya tendo hizo, mliwaua hawa kwa hatia gani na kwa kosa gani? Mkuwaumba, kwani kuchukua hatua ya kuwaua. Wa idha suhufu nushirat, na siku ambapo kurasa vitabu zilizoandikwa matendo ya waja wote yote zitakapokufunguliwa. Siku zote zitabu malaika, mtu akisha kukata roho kitabu chake hufunikwa, basi ikafinikwa mpaka siku hiyo ya mahshar. Hapo ndio kunugia mwenyewe, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hivyo haya, shika mwenye kitabu chako hiki, Kisome, kitakutosha kukwambia ulikuwa ni mtu wa sampuli gani, ulifanya mema yapi, utenda maovu gani. Wa idha samau kushitat, na pindi mbingu zitakapokutwa kutwa. Mbingu ni kiumbe kimoja katika maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kiumbe ambacho binadamu hana uwezo kulifahamu, lakini pamoja na hayo kushitat, zitakutwa kutwa. Wa idha aljahimu su'irat, na siku moto wa jahannam utakapokutotewa kwa tayari kuwapokea wageni wake. Wa idha aljannatu uzlifat, na pepo siku hiyo itakapokukaribishwa kwa wale watakaokustahiki kuingia peponi. Na inshallah Mwenyezi Mungu tujalie nasi pamoja na taksiri zetu tuwe ni katika jumla watakaokukaribishwa katika pepo. Sasa haya mambo 12 Mwenyezi Mungu ameyataya kabla ya neno hili la mwisho ambalo ndio kiini cha haya yote, alimat nafsun ma ahdharat. Siku hiyo sasa itakapokutokea mfululizo haya mambo yamezoteka hapo, siku hiyo nafsi ya kila mmoja itayua na itayafahamu yale ambayo yaliyotenda ulimwenguni. Ya mambo yamedhibitiwa yote kwa nidhamu, kwa tarikhi na kwa wakati na kwa mahala, kila kitu ulioyafanya na uliokuwa naye na namna yoyote. Kuna namna hata moya ya kuruka, na ikiwa utakana utaruka, mashahidi wako mbali, ziungo zako ndizo zitakazokuwa mashahidi wako. Ukiuliza mbona nyinyi kumtolea ushahidi mimi, watakujibu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ziungo ukizilaumu, ambia situlaumu, alotutamsha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ndio atamshao kila kitu. Sisi ni amri, tumeambiwa toa ni ushahidi, nasi hutoa kama namna mambo yaliyokuwa. Hii ni sehemu ya kwanza ya sura ambayo ilikuwa ikizungumza. Lengo lake ni hili aya hii, alimat nafsun ma ahdharat. Siku hiyo mfululizo wa zituko hizo zitakapokutokea, kila nafsi itayua ilitanguliza nini katika uhai wake ulimwenguni. Kisa maudhui ya pili ni haya, fala uqsimu bil khunnas aljawari alkunnas. Mwenyezi Mungu anena na apa kwa nyota zile ambazo zendao zikipotea kisha zikirudi. Kuna baadhi ya nyota huonekana kwa muda kisa kukosekana katika mzunguko wake ule unaozunguka, kisa zikatokea tena watu wakaziona. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa nyota namna hiyo. Walaili idha asasa, pia anaapa kwa usiku wakati utandapo kiza chake. Ni kama mtu alimuhusia, alikuwa akimweleza mwanawe utangazo Mwenyezi Mungu akimwambia, angalia na mtana, siku zote huziona, mara hutambui tena ila taa kutumia. Mtana wewe huhitaji taa hata yoyote chochote, lakini ghafla mara utaona kumezekwa kiza. Yote ile ni mambo hayafanywi na mtu. Hakuna mtu mipango anaenda kawashe swichi kazinye swichi. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaili idha asas, na hapa kwa usiku wakati unapotanda kile kiza chake. Wasubhi idha tanaffas, na hapa kwa asubuhi wakati ifuapo pumzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameazima neno mtu akiulele kiamka ufua pumzi kama alama ya uhai, na asubuhi kupambauka ule mwanga ukitoka kuanza kutoka kuonyesha asubuhi. Mwenyezi Mungu amefanya mfano kama mtu kutoa pumzi kuonesha ukali hai yeye. Ziapo hizo zote, innahu laqaulu rasulin karim, zimeapiwa kuthibitisha neno moja tu hili, innahu, hakika ya Qur'ani, laqaulu rasulin karim, ni maneno imezotukuliwa na mjumbe ama na tumi mtukufu. Hapa rasuli hapa kusudiwa Jibril alayhi salam, ambaye yeye ndiye muhusika wa kupeka wahi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu, ndiye malaika mkubwa. Kazi yake muhimu zaidi ni kutukua amri za Mwenyezi Mungu, wahi wake kuwapekea waja wake aliowateua kuwa ni mitume. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ambayo kwamba yamewasilishwa na chumi huyo mtukufu. Dhi quwwati, tena ni sifa yake huyo malaika mwenyewe mwenye kazi hiyo. Dhi quwwati, ni mwenye nguvu. Inda dhil arshi makin, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena yeye amemakinika kabisa. Muta'in thamma amin, ni mwenye kusikizwa na kufuatwa awarudishalo malaika wendani wake mahali hapo. Kisa una sifa ya amin, ni mwaminifu, hawezi kugeuza hata harufu moja katika ile ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia kama pekee mitume wangu maneno haya, hawezi kugeuza hata harufu moja kufanya kati ya kaonesha hii kati ya ile. Muta'in thamma amin, ni mwenye kusikizwa na kutiiwa na malaika wendani wake, na tena una sifa ya amin, ni mwaminifu. Hizi ni sifa za Jibril. Kisa sifa za Muhammad alayhi salam, ule aliopekewa ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wama sahibukum bimajnun, huyu sahibu yenu huyu Muhammad si mwendawazimu. Lakini Makureshi mushrikina walimwambia innahu la majnun, huyu ni mwendawazimu. Sasa huyu mtume Mwenyezi Mungu amemwambia wama sahibukum, hakuwa huyu mwendani wenu, manake ni mtu ambao mmemshuhudia toka akizawa, amekuwa baina yenu, si mtu mgeni kwamba amekuya kwa yu, ni mtu akizawa ni mmemuona, amekuwa katika nyinyi, leo mlemuyea, mmemuyua tabia zake na mwendo wake kabla hayawa mtume, kiasi kwamba mlikuwa mkimwamkua al-amin, mwaminifu. Kabla ya utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam Makureshi walimpaina wakimwamkua Muhammad al-Amin, Muhammad mwaminifu, kwa ile namna kwa wakimuona na alikuwa wamemuyua na akimuyua kwamba ni mtu mwenye akili. Hata wakati mmoja ilipokuwa Kaaba imevundika, Makureshi wakaamua kuijenga tena upya, walisikilia mahala wakatofautiana, wakutimizie kuiwaka, kusimamisha kuta zote, wakati wa kutukua Hajarul Aswadi kwenda kulipatika pale mahala pake. Ikawa kila kabila huwania, manake ipate heshima na sharaf na utukufu kwamba kabila yetu ndiyo iliyoweka Hajarul Aswad mahala pake. Wakateta, wakawamuhua na mutoa na roho mwishowe wakafanya maslaha, wakasuluhiana, wakanena mtu wa kwanza atakaokuingia msikitini yeo, yani Baitullah al-Haram, ndiye atakaokuamua kufanya iye. Ikatokea bila kupangwa, bila kukusudiwa, alongia kwanza alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa umoja wao wakimuona asema radhina bil amin, sisi sote tumeweza kuridhika uamuzi wa huyu aliongia Muhammad, kwa sababu yeye ni mwaminifu, tumemwamini kabisa kwamba hatofanya jambo ambalo lisilokuwa na hapo alikuwa haya wa Mtume. Kwa hiyo wao walikuwa wamuiwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hana wazimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ile kadhia, kaambia itani nguo kubwa, ikaletwa nguo kubwa, ikachukuliwa lile jiwe likawekwa katikati ya nguo, kisa kaamkua kwamba kila kabila iete mtu ama watu wawili waiwakilishe katika kulitukua ile jiwe. Wakaangata hangahanga ama zinyango vya holomale holosidi, wakaliangata mpaka pale mahala ambapo ndipo litakapokutiwa. Kisikia pale yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kalangata kwa mikono yake, kalipatika pale pahala, ikawa sulhu na kukosekana zita, yani kuonesha walikuwa wakimwamini kiasi hiko yao aamualo, wakiona huyo hawezi kuamua jambo ambalo si la sawa. Lakini ilipoadia sasa kuwa ni mtume, moyo ulimwambia ni kwamba una wazimu. Mwenyezi Mungu awaambia wama sahibukum bi majnun, huyu mtu wenu sahibu yenu Muhammad hana wazimu, na nyinyi ndio watu muhimu mno kwamba hana wazimu. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, na yeye ale ni urongo akiambia nimetewa wahi, yeye amemuona kwa macho yake mwenyewe huyo Jibril kwenye pambizo zilizo wazi wazi. Yani hapa yashiriwa katika Jabal Hira ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuwa mtume alikuwa una mazoea ya kwenda pale kuketi faragha peke yake kwa muda wiki mbili tatu, mwezi, kisha kirudi nyumbani kwa mke wake. Jibril kwa mara ya kwanza alipomwendea alimwendea hapo na akamshuhudia kwa macho yake namna alivyo. Ndio jambo lilombabaisha na kumtia hofu, akashuka kwa mbio mpaka kwa mke wake, akanamwambia dathiruni, dathiruni, nifinikani, nifinikani, nani hadi mmesawazwa. Ndizo fikra zilizokuwa zimeenea. Yaani ukimuona kiumbe anza kumuona na namna aliyo mkubwa Jibril na mbawa zake alfu kadhaa, Kababaika, akashukia mbio mpaka kwa mke wangu, mimi leo nimekwisha, nimeweza kusawazwa. Maana hata hakutarajia kama Mungu aliwaambia wama kunta tadri mal kitabu wal iman kabla huyaitewa wahi, kwa huyu kamwe ya Qur'ani ni nini wala imani kitu gani, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuletea wahi. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, yeye Muhammad huyu mtu wenu mwambiao una wazimu, alimshuhudia huyo Jibril kwenye hizo pambizo zilizo wazi wazi. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, wala yeye Muhammad kwa hii Qur'ani, ghaibi hapa inakusudiwa Qur'ani, bidhanin si bakhili kwamba atawaambia yatakayo asotaka atawaambia. Wama huwa biqauli shaitani rajim, wala hii Qur'ani si maneno ya shaitani. Manake walikuwa na itikadi kwamba mashaitani huwapa maneno baadhi ya wanadamu, hasa washairi. Itikadi iliyokuweko walikuwa wakiitakidi kwamba kila mshairi una shetani wake, ule shetani wake ndio amfundishao yale mashairi. Mashairi walikuwa wakiheshimiwa sana wakati wa ujahilia, yaani na kabila kama ilikuwa haina mshairi ilikuwa haina thamani, lakini alikuwa ndiye mzungumzaji wa ile kabila yake, ndiye mtetezi wao. Watu walikuwa hawana magazeti, wao tegemea media yao kubwa ni mashairi. Kuna mashindano ya mashairi katika soko Ukadh, wakaenda wakishindana mshairi bora ni nani. Sasa walikuwa waamini kwamba kila mshairi una shetani wake ambao humtia yale maneno ya ushairi, lakini maneno ni yale yale, lugha ni hiyo hiyo. Wewe waweza kutunga, mwendani wako hawezi. Na lugha ni hiyo hiyo moya. Kwa sababu gani? Kipawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatunukia baadhi ya watu, kama sura wengine hutunukiwa uhodari wa kuzungumza, wengine mahodari wa kuchora, wengine mahodari kwa hili wa lile. Na ushairi nayo ni mauhiba, ni kipawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatunukia baadhi ya watu kama waweza. Sasa itikadi yao ilikuwa ni kwamba kila mshairi una shetani wake ambao humjia, humpa ilham yale ayachungayo. Kwa hiyo wakanena na Qur'ani nayo ni maneno ya sheitani, huyu una shetani wake ndio amfundishao ayatuambia. Mwenyezi Mungu akanusha, wama huwa biqauli shaitani rajim, wala haikuwa hiyo Qur'ani ni maneno ya shaitani aliyotokozwa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Fa aina tadhhabun, hii mwendapi? Yani mwakimbia wapi? Mwakimbilia wapi? Mmeweze kuelewa Qur'ani, na alikuwa kusomea Qur'ani si mgeni, ni mtu mwamuyua toka kuzawa kwake mpaka aliposikilia. Umemuona katika maisha yake, hakuwa mrongo, hakuwa mnyang'anyi, na hakuwa na mtu, hakuwa na ila itukieo. Sasa mwakimbia mwenda wapi? Mwenda wapi pengine? In huwa illa dhikrun lil alamin, hii Qur'ani haikuwa ila tu ni nasaha na mauidha na ukumbusho lilalamin, kwa wanadamu wote. Liman shaa minkum an yastaqim. Sasa uamuzi wenu wenyewe, hii imewekewa watu wote kwa jumla, mwema muovu, Qur'ani yamhusu, lakini liman shaa minkum an yastaqim, kwa wale ambao katika nyinyi ataka kule kuongoka, basi Qur'ani itakuwa ni sababu ya yeye kuongoka. Asotaka wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na nyinyi hamtotaka ila ile atakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa katiti nataka kufafanua kitu mwisho wa sura. Watu wengi wakufanya makosa isikwambia Mungu ameniandikia, Mungu amenifanyia yao. Mungu ameweka mambo ni makosa usiyakaribie, na ameweka mambo ambayo kwamba ni mazuri umeambiwa umeyafanye, lakini ametuatia khiari kiasi fulani. Kiasi fulani. Ndio mfano kwenye sura Al-Layl anatuambia fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta, ama yule atakayekutoa mali yake, wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu, wa saddaqa bil husna, akaamini kalima cha la ilaha illallah, sanuyassiruhu lil yusra, utamsahilishia kuandama ile njia ya sawa. Mungu mwenyewe ameitaka ile njia, na Mwenyezi Mungu kupitia taufiki yake ule mtu kasahilishiwa kuongoka. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyasiru lil usra, Ama ule aliofanya ubakhili akaziwia chake hataki kutoa, wastaghna, akaiona ameikwasia, hana haja ya kuongoka, hana haja ya Qur'ani, hana haja chochote. Wakadhaba bilhusna, na akakanusha yale mema na yaliyo mazuri. Fasanuyasiru yusra, atamsahilishia kuandama ile njia mzito aliyoitaka mwenyewe. Yani binadamu ameumbwa na Mungu amempa akili, amemwekea na mitume, amewapa na kitabu. Hata mtu ikiondoka kitabu chake kipo ili kumsaidia kuongoka, ile kumlazimisha kuongoka, kumlazimisha uamuzi wake mwenyewe mtu. Waman shaa falyumin waman shaa falyakfur, khiari ni yake. Mfano ili kukaribisha hili neno katika akili zetu, sisi hapa tupo alhamdulillah, tuna neema ya taa za spaki. Taa sisi hatuzalishi umeme, kuna mahala uzalishwa umeme mpaka ukasikilia hapa. Sisi tuna khiari kuutumia huno umeme ama kuwata kuutumia. Ukiweka switch on umeme utautumia, ukiweka off ni khiari yako. Huwezi kuwalaumu wenye umeme au wameniweka kiza. Maadamu wao wamezalisha umeme, uamuzi wa kubakia kwenye kiza ni wewe mwenyewe. Wataka mwangaza, utaweka switch on, mwangaza upo. Ukiweka off ni wewe mwenyewe umeamua kuwa kwenye kiza. Huo ndio mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka uongofu, umetuletea mitume, ametupatia khiari. Ataka kuongoka, Mungu atamsaidishia aongoke, na ambao hataki kuongoka tamwacha endelee njia mwenyewe aliyoipendelea kwenda. Lakini watu wasitezeshene kusema Mungu amenijalia hii yao. Mungu hakukujalia hii yao, ni uamuzi wako, umeamua mwenyewe wataka namna hiyo, hakukupea gambara ukwambia lazima uende kwa wewe, utaki shauri yako. Waman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Hiyo inshallah katika tafsiri tukomea hapa, Mungu tuweka hai, kijaliwa tutakuwa na sura al-Infitar. Ama katika fiqh yani tulisoma jambo moja katika mambo ambayo ni kuharibu saumu, au ni jambo la aina yake, na mtu akiharibu saumu kwa jambo hilo amewekewa adhabu kubwa kabisa. Tulibakisha tu mahala katika kwa tumalize tunaona katika mengineo ya haribu saumu. Tulikuwa tukinena soma yana kwa wale ambao wengi kwa hawako kwa katika mazishi, tulikuwa na udhu wa tausia ya almarhum Ali Muhammad Ahmad, hawakuwepo. Kwa hiyo tulisoma yani mfulatu saumu kwa ufupi, mambo yenye kuharibu saumu, tukaina haya hawanyika na wanyozimini. Cha kwanza ni mambo ambayo ukiyafanya saumu yako itaharibika na itakubidi ile siku ilipe. Baada ya hapo utoe na kafara yulake, na kafara yake ni nzito, ima ni kuwata mtumwa huru, ima ni kufunga siku 60, ama ni kuwapa chakula maskini 60. Na hili kosa ni moja tu, ni kosa la mtu kumwingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani na yeye katika saumu. Hilo ni kosa ambalo zito kiasi. Sasa tulisikia mahala yajibu almar'ati kafara aidan. Katika hawa watu walifanya kitendo ni watu wawili, ni mwanamke na mwanamume. Sasa je, mwanamume atatoa kafara hiyo na huyu mwanamke naye? Hapa kuna khilafu baina ya maimamu. Wako waonao mwanamke pia naye atatoa kafara, wako waonao hapana, ile kafara kama mahari. Mwanamke kiolewa atoi mahari kwa yeye, yani kauli mbili ziko. Yajibu almar'ati, ni wajibu kwa mwanamke kafaratu aidan, atoe kafara pia. Intawaat rajula fi ljimai, iwapo na yeye aliridhia lile jambo, yani mumewe amemshawishi naye karidhika, hisia zikampanda kwamba haya basi tufumbe macho mara moja, Mungu atusamehe. Yaani ameridhia, hakumshinda nguvu wala hakumlazimisha yeye pia. Wa hadha rayu jamhur, hii ndio rai ya wengi katika wanazuoni kwamba iwapo mwanamke alifanya kile kitendo kwa kuridhika, hakupotelea mbali sonde, waweza kuwa amemtisha, sio hana makosa, lakini ikiwa naye mara moja hiyo tena tu tena mara pili tusamehe, basi yeye akiwa ameridhika na yeye pia itabidi atoe kafara upande wake. Wa hadha rayu jamhur, hii ndio rai Au msimamo wa jamhuri ya wanazuoni wengi katika wanazuoni, wa huwa al-arjah, na ndio kauli yenye uzito zaidi, kwa sababu lianna almar'ata, kwa sababu mwanamke tushariku rajula fil ahkam, kushirikiana na mwanamume katika hukumu zote, illa ma urida ma yahusu kulla minhuma, ila ikiwa kumekuja dalili kuonyesha kwamba la hukumu hili ni ya wanaume tu, haiwahusu wanawake, bali mwanamke takuwa hamo. Lakini kwenye hii haikuvuliwa kwamba mwanamke hamo, imekaa kufanya kitendo hiko, basi fidia hukumu yake ni hii. Wa ama kaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, ama kwa kuwa Mtume wale wanenao mwanamke hatozwi, unena kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yadhkur kafara almar'a, yule bwana alipokwenda kutoa kutaka hukumu ya Mtume salama, Mtume hakumwambia na mke wako naye natoe, hakumwambia hiyo. Wale wanenao mwanamke atoe, shika hapo kwamba Mtume hakumwambia yule na mke wako naye natoe kafara, alimwambia yeye yule mwanamke. Sema fala hujjata fi isqati kafara, na hii si hujja ya kumwondosha mwanamke kutoa kafara, kwa sababu anna almar'ata lam tati wa lam tastafil, mwanamke hakuambiwa naye atoe, hakuya kuuliza, alikuwa kuuliza yule mwanamume, yule mwanamke hakuya kuuliza. Walistifta, na mtu akikuuliza swali la yushtaratu fi albahth an hali shakhs akhar, ni kuuliza swala haikulazimu muulize na yule mwandani wako na alikuwa yeye aliridhika, alitaka, wewe ulishika kwa nguvu, alikuwa alipomuuliza yeye alimjibu yeye. Na hii ni kwa sababu walidhalika lamma jaat Ghamidia, kuna mwanamke mmoja katika masahaba wa kabila Ghamidi alitea kazini. Alipozini roho yake baada ya kufanya kile kitendo ikawa humkera, akasema mimi nimefanya makosa. Kwanza ile kwa Mtume salama alihukumu hukumu ya zina. Alipokwenda yule mwanamke kumwambia Mtume salama, nimefanya kosa kadhaa, nataka unihukumu. Mtume lam yasalha an zani, hakumuuliza wapili wako alikuwa ni nani. Alikwenda kuitokeza yule mwanamke mwenyewe, hakumwambia wapili wako alikuwa ni nyani, alimwona na Mola wake mwenyewe, hakuitokeza na yeye hakumzengea kumuua ni nyani. Pili, waliannahu kad takunu mara maadhura, na pengine inawezekana ule mwanamke siku ile alikuwa na udhuru, alikuwa haikumpasa saumu, pengine alikuwa ni mwe, pengine alikuwa hana koo, amemeza damu siku ile asubuhi. Kantakuna mfano akawa tahurat, ametwahirika min haidhi, amemaliza haidhi, alikuwa hakufunga, au qadimat min safarin, ama alikuwa ametoka safarini imekuwa yeo ile, au bihi illa min mara, ama una sababu nyingine ya maradhi alikuwa hakufunga, ndio maana asiambiwe na mke wako naye natoe kafara. Thalithan, walianna bayana alhukmi lirajuli kafi fi lfatwa, kwa kuwa kumwambia yule mwanamume hukumu yake yatosha katika kutoa hukumu wa fatwa, fahuwa yashmuluha umuman, yamtanganya yule mwanamke pia hukumu ya huyu ndio hukumu yake ya mwanamke. Wa ala hadha, kutegemea haya sasa, falau kanat almar'a mukraha, lau mwanamke alilazimishwa na mumewe kufanya kitendo hiko, au maadhura, ama alikuwa una udhuru hakufunga siku ile, fala shay'un alayhi, hana wajibu wote wa kufanya, faili yote itamwangukia yule mwanamume. Tisa, ikhtalafa ahlul ilmi katika swali hili hili la kafara, ikhtalafa ahlul ilmi, wanazuoni wametofautiana kuhusu miqdaru taami, kiasi gani cha chakula cha kuwapa wale maskini 60 ni kiasi gani, kipimo gani? Fadhahaba Maliku wa Shafi'i wa Ahmad, hawa watatu waona bi an yut'ama kullu miskini muda, alishwe kila maskini mmoja kibaba. Kibaba wa mudu la Kiarabu, Kiswahili ni kibaba. Kibaba ni kipimo cha kizamani, kama kuna mpishi, mfuto na kibaba ni kali kwa vipimo za sasa ni kama nusu kilo. Kwa hiyo mtu kafara yake ni kutoa mudu, kibaba ni nusu kilo ya chakula. Hii ni kauli ya watatu, Malik, Shafi na Ahmad. Wadhahaba al-Hanafiya, ama Imam Abu Hanifa alikunena innahu la yujzi'u illa mudaini, katika kafara hii ya kuharibu saumu kwa kuungama haitoshi ila mifuto miwili.
Vibaba viwili ambapo itakuwa ni kilo moja. Walqaul awwal arjah, ile kauli ya kwanza ina uzito zaidi, yani kwa nusu kilo, kibaba kimoja. Liannahu wulida fi baadhi riwayat, asili ya kunena kwamba kauli ya kwanza ina uzito zaidi ni kwa kuwa imepokewa katika baadhi ya riwaya za hadithi hii ya usahaba alikuwa Mtume kuuliza ilikuwa anna al-araqa kana 15 saa, ile kapu ya tende ambayo Mtume alipokewa akampa ule sahaba ili atoe kafara yake, ilikuwa ni saa, ni pishi 15. Wa maalum, na jambo yajulikana, anna saa arba'atu amdad, kwamba pishi moja ni funo 4. Fayakunu, kwa hiyo kiawano itakuwa hadhu kulli miskini rubu saa, pishi 15 itakuwa watu 60, kila mtu atapata robo ya pishi, robo ya pishi nusu kilo au moja. Kwa hiyo ndio kauli ya wale nao ni nusu kilo, ni kibaba kimoja. Abu Hanifa nena zibaba ziwili. Kisa mwisho hapa ni kwamba idha ausira, mtu akiwa hakuweza, yani hana mtumwa kumwacha huru kwa miezi miwili, nena siwezi, mtanizika kimoja au na hana chakula cha kutoa. Idha usira, akiwa ameshindwa, falam yastati kafara, asiweze moja katika haya matatu, fainaha mutaaliqatu bidhimmatihi bihina yasari, itakuwa ni kwenye dhima yake mpaka siku Mungu akimpa nafasi. Kimpa nafasi ya kupata chakula itakuwa lazima atoe. Wa hadha alladhi ayyadahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kauli hii ndio ilitia nguvu Ibn Taymiyyah warajia Ibn Daqiq al-Eid, mwanachuoni mwingine aitwa Ibn Daqiq al-Eid, huyu naye alitia nguvu hiyo. Wa huwa madhhabu Malik, na ni madhhabu ya Imamu Malik kwamba ile deni haianguki popote, miaka zikipita, siku akipata nafasi lazima atoe ile kafara. Wa Abi Hanifa kadhalika, Imamu Abi Hanifa ni hayo. Ama Shafi na Ahmad nena ikiwa hana basi afa Allahu amma salaf, Mungu tamsamehe, atamlazimisha kwamba itakuwa hivi mpaka upatapo ulipe. Haikuwa namna hiyo. Hayo ndio sehemu ya kwanza ya mambo ya haribu saum. Kwa bahati nzuri ni jambo moja tu na mtu aweza kujizuia. Thaniyan, aina ya pili ya mambo ya haribu saum, ma yubtilu sauma wa yujibu alqadaa faqat, mambo mengi, lakini haya usahali wake ni kwamba huharibu tu saum, lakini hayakupasi ya kafara yote, ni kulipa kile siku. Siku umeharibu kwa moja katika hayo, basi wajibu wako wewe ni kulipa ile siku. Kwanza ni al-aklu wa shurbi amdan. Katika aya ya haribu saum ni kula na kunywa kwa kukusudia. Kukusudia niye mtu ayua kwamba mtu akifunga afai kula, afai kunywa. Na pili ayua kwamba mimi nimefunga yeo, yani akumbuka akusahau. Walmaqsud, na maksudi ya kula na kunywa, idkhalu taami washarab an tariqi lfami. Tekini sana ni kutia kiliwa chenye kuliwa na chenye kunywewa, an tariqi lfami, kupitia mdomoni. Yote tuwe yao watu kwambia mwanamke kitamba changa kikiingia ndani saumu kwisha. Kutoka wapi maneno kama haya? Kula na kunywa ni kupitia mdomoni. Hata ukitiwa sindano huwa waikuta mdomoni, kwa hivyo kula kule kula kuna taratibu zako na namna yake. Sawaun kana taamu mimma yanfauhu, sawa sawa kile alichokila ni kitu humnufaisha, kalahmi walma, amekula nyama, kunywa mai, au mimma yadhuruhu, ama na kitu mdhuru kamwe, lakini amekila pia kitaharibu. Katurabi, mfano mtu amebugia mtanga, mtanga utakudhuru, ukamiza mtanga kwa kukusudia, ukiwa wajua kwamba mimi nimefunga. Wasum, ama kama sumu, wa damu, ama kapiga tama la damu. Haya yote zifai kuliwa, lakini maadamu zimepitia mdomoni, amezila au amezinwa. Kiweza kuliwa amezila, kiweza kunywewa amezinwa, saumu itabadilika ikiwa tu alifanya hilo kwa kujua na kwa kukusudia. Ikiwa amelazimishwa Hana makosa. Famata adkhala taama ila bal'umihi dhakiran amidan faqad aftara, popote mtu aliofunga akipitisha chakula likashuka kwenye gorongo, kisha kushuka kwenye gorongo hapa, dhakiran, akikumbuka kwamba mimi nifungie, aiyo mimi nimefunga, amidan, tena kafanya kusudi, faqad aftara, mize kuharibu saumu yake. Mwenyezi Mungu atuambia wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, kulani ni ruhusa mule munwe mpaka itakapokuwa kuadhirikia nyinyi mwanga wa alfajiri na kiza cha usiku. Sasa yao wakati umemalizika. Siku hizi tuna neema, tuna saa, si kama zamani mtu akiwa pale sakafuni aangalie mwanga ukaliko kumepambauka, pale uliopo utaangalia saa itakwambia kwamba wakati umekwisha, dakika 5, fanya haraka namna hiyo ya. Na kwa siku hizi binisba kwa saa 11 hakuna wasiwasi wote wa mtu kadhaa, kuna dakika kadhaa baada ya 11, lakini wewe kwa wasiwasi wako koma 11, 11 maliza kwenye mswaki, yani basi. Na kama umesahau mathalan ulikuwa una dawa za kumeza meza, maadamu 11 na dakika 5 mpaka 10 waweza pia, lakini kwa hadhari isiyokatea, basi ngaa koma hapo kwenye 11 na wasiwasi wote. Na penda kwa nasihi, usitegemee miadhini ya alfajiri, sababu hawana wakati mwadhini kwa wakati mmoja. Pengine uadhini baada ya dakika 5 kuswaliwa, wale avungukapo ndipo adhinipo, wengine uadhini mapema kabisa. Kwa hiyo bora tegemea saa yako, haina kukuhadaa, haina kukughilibu. Tegemea saa yako maadamu hiyo saa umeidhibiti sawa sawa, haina kupoteza, basi tegemea saa yako, sababu magharibi tegemee mwadhini magharibi, mashallah hakuna chelewa hapo. Lakini alfajiri haziandamani zile nyakati za kuadhiniwa adhani ya pili, kuadhini mbali mbali. Wewe usitegemee, inaweza ikakughuri kana mwadhini wa pili bado kalama wakati umezidi kupita, yeye imechelewa yeye kuadhini. Wayakunu bidhalika athiman, na akifanya hilo la kula ama kunywa kwa kukusudia na kukumbuka kwamba mimi nimefunga, kwanza athiman, atapata madhambi. Litaamudihi maasiyat Allahi biliftar, kwa kuwa amekusudia kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kule kula. Wayalzamu tauba, itamlazimu atubie. Akiwata tu yaipite tu kwa madhambi ya mwembeze, basi atubie. Wa alayhi qada dhalika al-yawm, na ni wajibu wake ile siku ailipe. Wama in akala au shariba nasiyan, ama ikiwa alikula ama akanwa nasiyan, amesahau. Inawezekana mtu kasahau, hata mtano unaweza ukasahau nyole kushia, umeingia nyumbani umesahau kamwe kwa ile namna nyole kuambata kwamba Ramadhani mimi nimefunga, ukapiga maji, fala shay'un alayhi, hana makosa. Somo yake pale pale akumbukapo yale yaliyo mdomoni ayatoe tu, asiamize. Yale yaliyoingia matumboni basi at'amahu Allahu wa saqahu. Mtume sallama alimwambia sahaba mmoja Abu Huraira, anna Nabii sallama qala, Mtume alinena, man nasiya, mtu aliosahau akaghafilika, wa huwa saimu, na yeye na somo, fa akala au shariba, kafanya mwaka au mawili, akala ama akanwa, falyutimma sawma, aendelee na kufunga kwake. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, aliosahausha ni Mwenyezi Mungu ili apate kula na kunywa. Kwa hiyo hakuna kufanya usahau ili upate kufanya hilo. Kwa hivyo ikiwa mtu ameghafilika amesahau, basi hana makosa yote na somo yake iko pale pale. Wa hadha alhukmu, na hukumu hii tulizoitaya, yashmulu alfaridha wanafila, yatanganya somo zote mbili, ikiwa somo ya Ramadhani ya faradhi ama hata kama ni somo ya sunna pia, usahau somo yako iko pale pale. Wa ama aljahilu, ama mtu asiyojua bitahrim, kwamba ni haramu kula makuno, mtu amefahaisi yeye, labda amesilimu tu yana na yuzi yao. Fa in kana baidan an biladi lislam, ikiwa ni mtu amezaliwa ni Muislamu lakini ameishi mbali na Waislamu, amekulia mwituni huko, huya mwezi siku moja kwa mwaka, pengine kwambio katoka kabisa, hana habari hizi.
Au kana qariba ahdi bilislam, ama kawa ni mpya katika dini, mesilimu tu siku mbili tatu ya hayua ahkami nyingi, fahuwa maadhur, huyu kuna udhuru. Mungu hataki kuadhibu watu na hawapatilizi kwa makosa ambayo si yao, wala shay'un alayhi, wala hana madhambi yoyote. Wa amma in kana mukhalitan lilmuslimin, ama ikiwa ni mtu ameishi na Waislamu, yeye ni Muislamu na ameishi kwenye Uislamu, bila shaka atakuwa toka mtoto na watu kufunga huiwi, kwamba mtu akila ama akinywa saumu haribika, bihaithu, kwa namna la yakhfa tahrimuhu alayhi, haiwezi kustamana kwake yeye kwamba haifai mtu akila ama akinywa saumu yake haribika, basi huyu atakuwa hana udhuru. La pili liharibu saum ni alqai'u amdan, kuitapisha. Kuna mtu kutapika na kuitapisha. Tofauti yake kutapika hukufanya kwa khiari, pengine homa imekushika, umekuwa kutapika bila kutaka, unataka kutapika ndio utapika, au labda usafirie, na wengine ukiingia kwenye safari za magari, mwingine za mashua, kutapika bila khiari yao. Pengine imesikia harufu mbovu tu, mtu kuvuta sigara yake basi kama jogoo yao, wengine wastahili kabisa. Alhamdulillah, si hapa kwamba magari yao sigara marufuku, ndio kuna shida zamani. Kwa hiyo akiwa alitapika bila kukusudia, somo yake iko pale pale. Ikiwa aliitapisha kwa kukusudia, itakuwa imeharibika. Wasawaun kana alqai'u qalilan au kathiran, ni sawasawa ile hukumu, alitapika matapiko mengi ama katiti. Wadhalika lima rawahu Abu Huraira, dalili yake ni hadithi ya Abu Huraira nayo, qala Rasul alinena, man dharaahu alqai'u wa huwa saimun falaysa alayhi qada wa man istaqaa falyaqdi. Mtu ambao matapishi yalimshinda na yeye imefunga, yani hakutaka kutapika lakini hakuitapisha, akatapika bila khiari yake, falaysa alayhi qada, hana kulipa ile siku, naendelea na kufunga. Hata kama baada ya mara ya kwanza ametapika tena mara ya pili, naendelea na kufunga, ila ameona daktari, wewe sasa yao ukiendelea kufunga utaumia, maji imepungua mwilini, maji imepungua, kula. Mwenyezi Mungu amekupa nafasi. Waman istaqaa falyaqdi, ama alioitapisha mwenyewe kwa kukusudia, huyu lazima alipe ile siku. Qala Ibn Mundhir anena, ajmaa ahlul ilmi, wameafikiana watu wa ilmu, ala anna man taqayyaa amdan aftara, wote wameafikiana kwa kauli moja kwamba yoyote atakaotaqayya ameitapisha kwa kukusudia, aftara, somo yake itaharibika. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar anena, wa amma al-qai'u, ama kuhusu matapika, fadhahaba al-jamhur ila tafriqa baina man sabaqahu fala yaftur wa baina man ta'ammadahu fayaftur. Ama asema kuhusu matapika, wanazuoni wametofautisha baina ya watu wawili, baina man sabaqahu, mtu ambaye matapishi imeshinda nguvu akutaka kutapika yakamshinda katapika, fala yaftur, huyo aharibu somo yake, hata kama ametapika mara mbili tatu zozote. Wa amma wa baina man ta'ammada, na baina ya mtu ambaye alikusudia kutapika, fayaftur, huyu somo yake itakuwa imeharibika. Wa mwisho ambao haribu somo ni alhaidhu wa nifas, haidhi na nifas. Walau fi lahdhati alakhira min ghurubi shams, hata kama bado dakika moja tu yuwa kutwa damu imetoka, basi mwanamke somo yake imezie kuharibika. Fala khilafa baina ahli ilmi, hakuna ushindani wowote baina watu wa ilmu bilfitri, kwamba somo yake imeharibika, wa wujubi qadha alaiha, na kwamba lazima ile siku ailipe. Kadhalika mwanamke alikuwa na haidhi usiku kisa kabla ya alfajiri, akiangalia ametwahirika, hana kitu tena, hata kama hayaokoa au hayaoga, kati ya nia lazima atie nia tutafunga, maadamu ametwahirika na bado kukali usiku hakupambauka. Hiyo kumepambauka basi imezuka, lakini ikiwa ameona ametwahirika saa 10, 10:30, 11 hapo pia inahakikisha sina damu tena, ni wajibu wake atie nia, aamke na somo, hata kama ana daku pia, hata kama nitamalamai, na Mungu atamlipa kwa hilo.
Leo nafikiri tutakomea hapa insha Allah. Mungu atatuweka hai kijaliwa, tutakuwa na masaili mengineyo ya husikao na haya mambo yenye kuharibu somo. Kama kuna mtu ana swali kabla tushamaliza.
Kwenye ile pale kulala mkeo kwenye mchana wa Ramadhani, pale kuna mtu anaambiwa akashindwa nguvu yule mume. La pili, kwenye wale kupata kuwalisha watu 60, waweza kupata moya moya kila siku kwa siku 60.
Kulingana na nafasi yako. Naam. Kuna maswali mawili kuhusu kadhia hili ya kuharibu saumu kwa ile kosa kubwa la kuungama. Nena iwapo mwanamume sasa alotaka ni mke, kamkokota mumewe, kamwambia hakuna namna, yeo halitu yeo mpaka siwezi kuketi mpaka sasa hivi mpaka sasa. Mwanamume kashindwa nguvu, kawa hataki, lakini kashindwa nguvu. Na mwanamume kwa hakika, kulingana na mimi ninavyofahamu, si rahisi kama halitaki kikweli ile yako ule mtu hainuki kama hataki kikweli, lakini naye ametukulia, alimshika nguvu, kamshtisha, kafanya, itakuwa hukumu yake ni kama mwanamke ambao alilazimishwa, atakuwa na hatia, lakini kichote awe na yeye kihakika hapa hapa huko
Sasa kwa nani sasa ni mke ama ni mume?
yule mwanamke ndio ambao alifanya hatia, sio ikiwa mwanamume hakutaka kweli. Mwanamke kweli aweza kulazimishwa na asitake kihakika na jambo likafanyika, lakini mwanamume nadira, awezekana, siwezi kukanusha, lakini aghlabi mwanamume ikiwa hataki aweza kutotaka. Kuna imetokea ni mtu dhaifu, ni mshindwa nguvu, itakuwa namna hiyo. Swali la pili ni kwamba hao maskini 60 ambao ameambiwa mtu awalishe, yawezekana kumpa moya moya? Yani hadithi haikunena masharti yoyote, walishe maskini 60. Sasa ikiwa unataka usahali na uwezo unao, waweza kuwapa kwa siku moja, imekwisha. La una uwezo kupata kwa nafasi tampa moya moya, ufanye hesabu mpaka ukimaliza 60 itakuwa yamezie, umemaliza ile zawadi. Kuna swali lingine na yoyote? Haya,
Kuhusu simu Qur'an na simu.
naam.
Naambia na wasomo
Ila almutahhar.
kuhusu kwa sasa kuna watu kwa simu kasoma Qur'an. Hata pengine mtoto anapepo. Kama halaumu yake ni gani?
Tayeb, wewe Taha una mwanao unamjalia ni hafidh Qur'an, ukamtukua, ukikuja shuzi utakuwa kumpole kijana ma kafaa kushika. Kwa hiyo simu hukumu yake ni kama mtu, kama binadamu. Binadamu hafidh Qur'an, si makosa akiingia choni. Qur'ani ni makosa akisoma. Akisoma Qur'ani choni ni makosa. Kwa kuwa imehifadhi Qur'ani, akiingia choni hana hatia. Na simu ikiwa haiko kwenye screen, haikuandikwa pale, ingia nayo choni haisomi, haikuandikwa, haina neno, haina neno. Lakini
Na wewe kusoma
na wewe kusoma, yani
kuna tahara vile mfano.
kusoma Qur'ani ikiwa una janaba, baadhi ya wanazuoni na haifai. Ikiwa una janaba, si udhu, udhu chote unataka kushika ule mswahafu. Ikiwa usoma kwa moyo, si lazima uwe umetawadha. Ikiwa
Sasa kwenye simu kama sababu shika.
sasa ukishika sasa itakuwa hukumu yake pale umeshika wasoma, yani imeandikwa ni kama mswahafu, kama haina tofauti, sharuti iwe na tahara. Lakini hii swali la tahara kuna khilafu baina wanazuoni kuhusu kushika mswahafu bila ya udhu. Wako waonao waweze kushika bila ya udhu, na wako waonao huwezi kushika bila ya udhu. Swala na kwa sababu gani lina tofauti? Neno tahara ina maana si moya. Inna walmushrikuna najis, mushrikina najis, na mu'minina ni tahir. Mtu kama Hana janaba ama una janaba, atakwambia mimi sina tahara, na kama hana udhu atakwambia sina tahara. Una haidhi, sina tahara. Tahara ina mambo mengi. Sasa kuna khilafu baina wanazuoni wako waonao mtu akishika msahafu bila ya udhu si makosa, na wako waonao kwamba sharuti atawadha. Ni masala khilafia, yani ni masala ambayo kuna rai tofauti tofauti kuhusu. Naam.
Yangu
Tayeb, swala zuri. Naam.
Lakini hao maskini wakaamua ile chakula zawadi pilau wakala ama washiriki.
Tayeb. Swali la pili, mwanzo neno la pili kwanza. La pili neno kwamba hii hukumu ya kulisha maskini 60, lao ukaandaa chakula cha kuwatosha watu 60 kwa mara moja, ukawalisha kila mmoja kashiba, utosha, haina lazima yani. Almuhimu ni kwamba ile imekadiriwa kibaba msura atakaokuwa kashiba kibaba, yani kitu nusu kilo, mwanaume aenda hiyo, ila ni miujiza kumaliza wali nusu kilo. Kwa hiyo ikakadiriwa hiyo. Kwa hiyo ukiwalisha watu 60 kwa mara moja itafaa, haina neno. Swali la kwanza ilikuwa ni kuhusu mtu kufanya masturbation ama kuipuli mpaka kutokwa na manii kwa kusudi mchana Ramadhani. Tabani itakuwa hakuungama, lakini kile kitendo kimeharibu somo yake, somo yake imeharibika. Kuungama sharti atie tupu ndani ya tupu nyingine, atapata dhambi kwa kuheshimu Ramadhani na ile siku atailipa. Na ni jambo ambalo kwamba halifai kwa hakika, ni jambo halifai kwa jumla, hata si kama hukufunga pia ni jambo halifai, ni jambo kwa sababu lina athari zake. Mambo ya masturbation yana athari zake za baadaye. Wengi katika wao huwa kama jogoo kidara, wamemaliza sababishwa na nini? Na mambo yake ya ujanani na kifanya mbio mbio pale kwa senda kaonekana. Sasa ile akili uzoea yao kidara wamemaliza kabisa, ile kwa daktari kamsasue sasa. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik wa la ilaha illa anta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين. والسلام عليكم وجزاكم الله خيرا.
Amu TV, the stories behind the scenes.